Haya, inshallah swali hili anasema shekhe, je, kuna daktari yeye ni mnasara na hafanyi operation mpaka kwanza aende kanisani akaombe, yafaa vipi na mpaka anakwenda kufanya shirki? Hili jawabu tulishalijibu shekhe, kwenye msomo kwamba imesemwa akiwa Myahudi akiwa Mnasara. Mpaka unaambiwa Myahudi, manake huyo anaamini Myahudi kwamba Uzairu ibnullah. Umeambiwa kwamba Mnasara, Mnasara manake itikadi yake thalithu thalatha, ndio akaitwa Mnasara. Tupo eh? Dini yake ni ya kwake mwenyewe. Wewe unachotaka ni matibabu. Swali, aaminika haaminiki? Ni mtabibu kweli au si mtabibu? Si tatizo, akaombe na ili akaombe, akirudi atakuja kukutibia. Haikatazwi hiyo kwamba kwa kuwa anakwenda kuomba alafu unajipia na akaombe kwa imani yake, madhali ni muaminifu kwenye ile kazi, basi Uislamu haukwambii wewe kaa usiende kutibiwa, kaa ufe. Na ukikaa ukafa itakuwa umejidhulumu mwenyewe kwa sababu tu ya kutokujua sheria. Maana asilimia kubwa sisi hatusomi sheria, tunakwenda tu kijazba zaidi kuliko sheria. Sheria haikatazi, na ndiyo maana watu wanachukuliwa hapa wapelekwa Israeli, au sio? Unakwenda kutibiwa, bila shaka wameaminika wale wanaofanya vile. Kwa ufupi, sheria haina matatizo, madhari ni kafiri, awe kafiri atakavyokuwa. Sharti ni mawili: aaminika na khabira bitibbi, ana elimu ya tiba. Basi Uislamu unakuruhusu wewe kupokea vile atakachokwambia. Akikwambia wewe maradhi yako yako hivi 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 hivi, na matibabu yako yatakiwa hivi hivi hivi, na miko yako yatakiwa, basi unatakiwa upokee. Ushahidi tumepita kwamba Mtume sallama aliwafanya ujasusi, aliwachagua majasusi Bani Khuzaa, hata si Waislamu, na akakubali habari zake walizoletewa. Kwa pamoja eh? Lakini pia alikubali habari aliyokuwa akipewa na yule kijana, tupite hapa, kimuongoza njia mpaka Madina. Yote ile ni ushahidi kwamba inafaa kabisa, kuna tatizo kuamiliana na hao watu eh? Madhari tuaminika, hakuna Uislamu haukatazi kuamiliana na watu kama hao. Yale maneno unaosikia sijui akiwa nini hafai kukaa naye, mengine kafiri hafai kukaa naye, kaamiliana naye. Tuko pamoja, wallahu a'lam. Hatujamaliza mlango, hatujamaliza mlango. Kuna mlango mzima unakuja huko mbele. Dua za kumuombea mgonjwa shekhe ziko nyingi tu. Tupo eh? Sio hiyo tu, ni kwamba la basa tahuru peke yake, ziko nyingi. Tupo eh? Ziko nyingi, tutaziona hapa hapa, tutaziona mbele kidogo tu inshallah. Raha ya kitabu yeye hakajanaiz hakuweka kuzika tu moja kwa moja, akaanza na maradhi, akazungumzia na matibabu, alafu ndo atakuja na mambo ya kuzika wenyewe. Kwa ufupi kwamba dua si peke yake la basa tahuru inshallah, ziko nyingi. Allahumma rabban nasi adhibil basa ishfi anta shafi, ziko nyingi. As'alullah alazima rabbal arshil azima yashfiaka. Mtume anasema ukimuombea dua mtu mara tatu basi ataponyeshwa tu kwa idhini ya Allah. Kwa ziko nyingi dua, si kwamba ni hizo tu. Wallahu a'lam.
Sasa zangu huyu aliyetupa mifupa ya kuku jani.
Na
Hii nani tupa mifupa nani mifupa ya kuku jani, hata maradhi akipata akipita pia aliyapata vipi?
atayapata vipi? Sijakufahamisha.
Anakosa yale tupa mifupa ya kuku jani.
Swali saidieni, sijafahamu.
Mtu katupa mifupa ya kuku jani. Sasa maradhi ya kuku jani. Sasa atakayepita kule yakimpata vipi? Ana
Yatakayempita
aiwa
yeye hajasema mpite, kwani Mtume sallama alipoyamuomba Mwenyezi Mungu ya Rabbi apeleke Juhfa, wapita kule watu.
hafanyi kosa hiyo.
Tuko pamoja? Mtume si aliomba yaondoshe apeleke Juhfa, kule Juhfa nako watu wapita, si kwamba hawapiti. Tuko pamoja? Lakini je, watakaopita kule atawapata?
Hayajapelekwa kule, hajaomba mtu kwamba yapeleke Juhfa, kwamba atakayepita Juhfa ndo mpige maradhi. La, yapeleke Juhfa huko. Kwa hiyo na pale jaani yapeleke jaani, sio kwamba atakaye kwenda kutupa taka tena yamkumbe yeye. Si maana yake shehe. Tuko pamoja? Hiyo sio tafsiri yake. Naam shehe. Unajua tupo katika mlango mmoja mgumu sana. Mimi si kwamba nashindwa majibu kutoa. Tupo eh? Lakini nahisi nitakuchanganyeni kweli kweli. Kutibia dawa. Kuna maulama wamesema hata hizo dawa za najisi zafaa. Tumeona hapa kwamba sema najisi ikiwa ndogo haijitokezi inafaa. Lakini swali lako kwamba pengine unachanganya mikojo au sio vinyesi, Mtume sallallahu alaihi wasallam tulipita huku nyuma kama kumbuka mengine kwamba wale wanyama wote ambao yuukalu lahamuhu, nyama zake zaliwa, si tatizo kutumia vinyesi vyake. Mtume sallama aliwapa dawa. Kuna watu fulani walikuja kabila fulani, bila shaka tunaweza tukakuta humu, na sitegemee kama tutakosa hiyo. Tupo, walikuja wameumwa pale Madina. Mtume salama aliwaambia wale, nendeni kwa mchungaji wetu anayechunga wanyama wetu wa zaka, mwambieni akukamulieni maziwa yake, muchanganye na mikojo yake, munywe, na ikawa ni dawa, kapona. Lakini wao malipo yao waliotoa kwa mtabibu, walimuua wakamtoboa macho baada ya kushakupona. Tupo eh? Kwa hiyo katika huu mlango wa tiba kwa kweli una fani ndefu sana. Wengine wako maulama wamesema hata kama ni najisi, tupo eh? Basi ikiwa kwamba ndiyo tiba hakuna nyingine, basi yakubalika. Na hii tumepita kwenye mambo ya dharura eh? Na wakasema hili lina itifaki leo. Lina nini? Itifaki, kwamba leo katika zama zetu hili lina itifaki, watu wote wakubaliana kwamba yafaa. Vipi yafaa? Wanasema kwani wewe si waitwa ukaambiwa mgonjwa fulani ahitaji damu ukamchangie damu? Je, vipi, najisi au si najisi? Tuko pamoja eh? Na dunia nzima hakuna nchi hata moja kwamba kuna mufti au shekhe amesema haramu kuchangiana damu. Imupo. Lakini sheria inasema damu najisi, lakini yatolewa damu itiwa kwenye kifuko, uenda ning'iniziwa pale, wanafanyaje? Natiwa. Kwa hiyo katibiwa kwa nini? Tena haramu. Katibiwa kwa najisi kilichokuwa tena nini? Haramu. Tuzuieni hapo hapo eh? Sasa mtu ataka undani zaidi, tusomeni sheria ya tiba. Unakwenda tu sijui dukani unakuta mtu sijui kapewa sijui tupo sijui dawa sijui wewe unaona pengine mavi ya tembo kwa mfano, sio? Wewe unasimama tu kwenye membari kafiri na hivi na hivi. Soma kwanza. Sisi huku upande wa matibabu tuko sifuri. Huku upande wa tiba huku tuko sifuri kabisa. Tena hata wale ambao wanajiona kwamba kidogo wana elimu, basi unakuta 0%. Hatuna taaluma. Na kwa nini hatuna? Kwa sababu yule unayemuona kwamba yeye ajifanya mtabibu, si ndio? Kuna shekhe wangu mmoja alinihusia sana, akanambia usije ukasoma tiba na usije ukamsomesha mtu tiba wakati kuna masomo hayasomi na hayajui. Somo la kwanza akanambia lazima awe anajua sheria. Tukisema sheria katika dini yetu maana yake fiqh. Tupo eh? Ajue. Lakini pili, lazima awe anajua tauhidi sahihi. Tuko pamoja? Lakini pia awe anajua Qur'ani japo neno kwa neno. Tuko pamoja? Akanambia kwa sababu mtabibu hatujui tu, lakini ni hakimu. Mtabibu ni nani? Nafasi yake ni hakimu.
Kama hujijui wewe tibia watu, lakini ujue wewe ni hakimu. Sasa wewe unakuwa hakimu, wahukumu nini wewe? Wahukumu maradhi. Kama vile unavyoona mahakamani kadhi au pengine sijui jaji anatoa hukumu, na wewe ni hakimu. Uwe ni tabibu wa kawaida, uwe ni tabibu wewe watibia madudu, wewe ni hakimu. Anakujia huyu naumwa, waumwa na nini? Kuna mdudu wa mtesa. Wewe ndio unaitwa hakimu, umhukumu huyo mdudu amtesaye, wampa hukumu gani iliyokuwa sahihi? Kwa hiyo sasa fiqhi ndio itakufundisha wewe kwamba huyu adabu yake astahiki kupewa adabu hii. Kinyume na hivyo utamwambia Mwalimu Jafar, piga rukia, choma moto. Je, keshafaa kuchoma moto kweli? Tuko pamoja? We ni hakimu. Kwa hiyo lazima awe mtu ajua elimu ya sheria, awe kasoma sheria. Watabibu asilimia kubwa sheria hawajui. Yajua kukwambia tu ukichukua habati soda ukichanganya na nini na nini inakuwa vipi? Sawa. Sio ujue kuchanganya tu haba soda na miti, unatakiwa ujue sheria. Kuna wakati ndio kama hivyo unafika pahala unabidi unatumia vitu pengine kikawaida kisheria havikubaliki. Tuko pamoja eh? Lakini kwa kuwa wewe tayari unaposoma sheria unajua kwamba kwa sasa kwa tulipofikia hichi kikawaida hakikubaliki, lakini kwenye sheria kunasema adharuratu tubihul mahdhurati. Kwa hiyo kwa sasa ishakuwa dharura, acha nitumie. Lakini kwa kujua sheria utatumia pengine hata bado hapajafikia kuwa dharura. Kwa ujue sheria, lakini ajue tauhidi sahihi. Tauhidi itakulinda wewe kuweza kujua hili shirki, hili si shirki. Hauna tauhidi basi sahihi, utakuwa hujui, utachanganya tu. Kiambiwa ukifanya hivi na hivi na hivi na hivi mtu anapona, utafanya hata kama ni ushirikina. Au saa nyingine utaacha wewe kutumia dawa fulani kwa sababu tu wasema nikifanya hivi itakuwa shirki, kumbe wala si shirki, kwa sababu wewe hufahamu vizuri tauhidi sahihi. Tunaelewana? Na Qur'ani ndio utapata kujua kwamba Allah asema nini. Tuko pamoja? Sasa watabibu asilimia nyingi sana wamkuta mtu akwambia msoma ruqya kwa mfano, hiyo Qur'ani akisoma watatamani wende mbio. Sikwambii tena kujua sheria, yeye ajua ruqya tu, kufanya ruqya basi inakuwa ruqya mpaka mtu abirukia na yeye. Kwa lazima tusome nini mashekhe? Tusome sheria. Na tumeambiwa kwamba ilmu ilmani, elimu ziko mbili, ilmu alfiqhi lilahkami, kuna elimu ya fikihi ambayo kwa ajili ya kujua hukumu, hii haram, hii halali, tupo hii jaiz, hii si jaiz. Wa ilmu tiba lilabdani, kuna elimu ya tiba kwa ajili ya miili, na wanasema hii elimu ya tiba ni thuluthi mbili kuliko hii ya ahkam, maanake hii ni refu zaidi. Sasa tunajua thuluthi ngapi? Tunataka tusome. Kuna watu wameandika vitabu vya tiba, twawakufurisha zile. Kufuru hichi kitabu, kufuru hichi, si unaona hichi, kumbe maskini hujui, huna elimu. Cha msingi wanasema vijana na sekondari, si tusome. Sawa eh? Usijifanye kuwa we haki nini mufti ukaanza kutoa nini fatwa ukaanza kuwatia watu kwenye shirki, ukiwatoa huyu mshirikina huyu hivi. Tusome kwanza. Lakini je, tusome kwanza, twasoma nini? Kwenye tiba hatusomi. Na hata ukenda ukisema wasoma, huyo unayemfuata akusomeshe ajua, anakwenda kukupa misimamo pengine hata sio kabisa ya kukataa kataa kila kitu au ya kukubali kubali tu. Hata ukiambiwa hichi kaeke chooni wenda eka. Kuna wengine wanakuandikia kwambia kombe kaoge hili, tupo eh? Unamuuliza popote popote tu, aka popote tu. Ni kwa sababu Sheria hawakusoma, lakini ni watabibu kwenye tiba. Unamkuta mtu asifikana, asafiri, aenda mpaka nje ya nchi. Huu ndo mtihani ambao msiba tunao. Kwa hiyo shekhe, kutumia vinyesi vya wanyama yategemea mnyama mwenyewe. Ikiwa ni katika wale ambao yukalu lahamuhu, si dhambi shekhe, tupo eh? Na hao ambao hawaliwi nyama zao, basi pia kuna wakati yafaa kutumia, lakini kuna wakati ndio tumesoma hapa kama tulivyoona kwamba ikiwa kuna daktari wa Kiyahudi na yuko Muislamu haitofaa kwenda kwa nani? Kwa Yahudi. Ndio hivyo hivyo kwamba ipo dawa ambao si yenye matatizo, tupo eh? Ambao si ya haramu na iko ya haramu, haitokufalia kuenda kwenye nini haramu. Ndio maana wanasheria kuna kanuni anasema adharuratu tuqaddaru biqadariha, hiyo dharura pia ikipatikana pia inakadiriwa kwa mujibu wa kiwango cha dharura, kwamba kwenye matibabu jamani, jambo la haramu la halalika ikiwa ni dharura. Ndio tumeona hapa kikawaida, tumeona kwamba mwanamke afaa kumtibu mwanamume, japo hatujasoma, tunakuja kusoma, lakini kwamba mwanamke aweza mtibia nani? Mwanamume, hata sehemu nyeti. Kikawaida mwanamke hata kumtizama mwanamume aliyokuwa mahari si mahari haitakiwi. Hasa kwa nini anaweza kwenda kumtizama akafunua akachekura akachekura pahala nyeti kabisa? Ni kwa sababu ile dharura, inda dharura. Lakini iwe ni dharura kweli. Saa nyingine tunafanya hali ya kuwa haijafikia dharura. Mwanamke anakwenda kutiwa mkono na mwanamme hali ya kuwa wanawake pengine wapo hapo, itakuwa haijafaa kwa sababu hakuna dharura hapo. Kwa tunatakiwa tujue kwamba hapa ipo dharura, sasa hapa yafaa. Hapo kitakachotujuilisha ni kujua ilmu al-fiqh, ndio wanaita ndio elimu ya sheria hiyo. Na tukisema ilmu al-fiqh, mwingine mimi najua fiqh. Okay, haya fiqh kwa sababu nishasoma mie. Haya unasoma nini? Nishasoma mie Muqaddamatul Hadrami, nishasoma Bab Maja, Safinatun Naja, Safinatus Sala, nishasoma Durarul Bahia, nishasoma sijui Umdatus Salik, nishasoma. Wewe unasoma fiqh kavu. Ukiambiwa sheria, maana yake usome sheria na vile vyanzo vyake vya sheria. Asilimia kubwa sisi mtu asoma fiqh, tupo eh? Ni sawasawa na mtu kenda kwenye matawi kaacha shina. Hauwezi wewe ukausoma fiqh ukaifahamu fiqh wakati hukusoma usulul fiqh, wala hutaifahamu vizuri kama hujasoma kawaid alfiqhiyya, na hutoifahamu vizuri kama hujasoma ulumul hadithi, na hutoifahamu kama hujasoma usulu tafsiri. Tuko pamoja eh? Na vinginevyo. Sasa unkwenda kusoma fiqh tu juu juu, umehujasoma misingi yake, utakuwa bado hujakuwa mwanasheria bado. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.